Biblia inaposema ya kwamba sisi ni wasaidizi, tunasaidia mambo haya yafuatayo. Biblia inasema kichwa cha kila mwanamke ni nani? Halo? Kichwa cha kila mwanamke ni nani? Mwanamume, si ndio? Mumewe. Na kichwa cha Kristo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Sasa iko hivi, kama Kristo anaaksi tabia ya baba yake wa mbinguni, ameaksi mpaka ameishi hapa bila dhambi, akatukomboa. Mume akiwa anamwangalia Kristo, ina maana huyu mume ataaksi tabia ya nani? Ya Kristo. Sasa mke yuko huku nyuma. Kumbuka ya kwamba kuna miruzi mingi kushoto na kulia. Kwa hiyo sio rahisi mwanaume awe amekaza hivi kwa Yesu. Wajibu wa mke, usaidizi uliopewa. Mume wako akitaka kwenda hivi, kwa mapenzi unamwambia sweetie, angalia huku, twende tu kanisani, kuna semina nzuri mume wangu. Akitaka kuangalia huku, hapana, mume wangu nikwambie, yani ibada nyumbani ni ya muhimu mume wangu, twende. Kwa hiyo mke kazi yake anasaidia mume wake akaze macho kwa Kristo ili aaksi tabia ya Yesu. Na sasa kama mume anaaksi tabia ya Kristo, mke anaaksi tabia ya mume wake ambayo ni ya Kristo, watoto huku nyuma wanaaksi tabia gani? Kinyume na hapo, kama mume anaaksi tabia ya shetani, mke ana nini? Halo? Huwa nikiongea na wanaume nawaambia, usiwe unanungunika tu, mke wangu hanitii, mke wangu ana tabia mbaya. Wewe yako nzuri, si anaaksi tu ya kwako. Maana Biblia inasema takufanyia msaidizi wa kufanana naye. Hilo jambo ni kubwa sana. Hakufanani sura, anakufanana tabia. Kwa hiyo mke unasaidia mme wako ili aaksi tabia ya Mungu moja. Unasaidia mme wako kutengeneza uzao bora. Unasaidia mme wako ili muwe na kizazi bora chenye kumcha Mungu. Unasaidia mme wako kufanya nini? Ili nyumba yenu, furaha yenu idumu. Mke ndiye anayeweza kutengeneza amani hapo nyumbani idumu. Ustawi wa amani uko mikononi mwako, uko mikononi mwangu. Unajua wanaume huwa hawajuagi kuwasha moto wa ugomvi kivile. Moto wa ugomvi tunauweza wanawake. Biblia inasema moto hufa kwa kukosa mchochezi. Wanawake tunajua kupuliza moto. Najua mimi ulisimama naye tena ulikuwa na tabasamu. Mimi najua, mimi najua tu uliongozana naye mpaka moto unawaka. Lakini wanaume, hata mwanaume akija na hasira juu, ukaenda unatabasamu, hafu unamwambia pole sweetie, samahani, umeudhika hivyo kumbe hata sikujua, pole mpenzi wangu, pole, na uko namwangalia usoni, hawahimili. Unakuta hasira zinapoa, usirudie tena huko. Si tayari umeshaacha, umempata.